Punguza kumsumbukia. Kumsumbukia ni ile hali ya kwa ajili gani ajibu message yangu? Ina maana hajaona, hebu subiri nimtumie tena. Kwa sababu gani hajapokea simu yangu? Ina maana ananidharau au anafanya upuuzi wake, hebu kwanza nimpigie tena. Yaani umekuwa unatumia nguvu kubwa sana kumuonyesha ni kwa namna gani unampenda ama kumfanya akuone wewe ni bora, anastahili kuwa na wewe, hastahili kukuacha. Sio, utanielewa? Sasa hiyo hali inawasilisha vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza ni kwamba wewe ni mwoga. Jambo la pili una hofu, na jambo la tatu una wasiwasi. Na mwanaume yoyote makini atalielewa hilo. Na tayari nilikwambia kwenye sehemu ya kwanza, moja ya vitu mwanaume makini anapenda kutoka kwa mwanamke ni yule mwanamke anayejiamini. Sasa tayari mwanaume makini ataona wewe ni mwanamke ambaye haujiamini, ndio maana unatumia nguvu kubwa kumwaminisha wewe ni mtu sahihi. Na wakati mwingine hii imekuwa ina madhara makubwa sana. Nguvu mnayotumia wanawake kuwafanya wanaume wawapende ama wabaki na nyinyi ndio inawafanya waje kwenu na watumie na waondoke. Wakati mwingine mwanaume kikawaida hahitaji kuwa na wewe, lakini unalazimisha kutumia nguvu kumuonyesha na kuhitaji, na baada yake kweli anaona okay, kama ishakuwa hivi, hebu acha tu nifanye anachotaka. Anafanya kile unachotaka wewe, sio anachotaka yeye. Kwa jambo unaloweza kulifanya badala ya kumfukuzia fukuzia mwanaume makini, hebu mwache naye anaanzisha vitu. Mpe space ya yeye pia kuanza kukutafuta. Mambo mke wangu, unaendeleaje? Umeshindaje? Vipi leo siku yako imekwendaje? Hebu mpe hiyo room ya yeye kuwa gentleman pia, kuonyesha kwa namna gani anajali, na sio kabla hajaanza yeye tayari wewe vipi umeshindaje kwa kazi, mbona nakupigia simu tokea asubuhi upatikane, vipi inakuwa, yani you talk too much. Yani ni kama wewe ndio mwanaume yeye mwanamke, kama umemuoa, you see. So jambo la kulifanya badala ya kumfukuzia, hebu mwache na yeye anaanzisha hivyo vitu. Anaanzisha kwa kutafuta, anaanzisha mazungumzo, anaanzisha kukupigia, anaanzisha kuhitaji kutoka na wewe out, anaanzisha kuhitaji weekend mwe pamoja. Hebu mwache na yeye anaanzisha hivyo vitu, badala ya wewe kuwa ndo unahitaji kuwa mwanzilishi. Lakini jambo lingine, usiharakie muunganiko. Wacha vitu vi flow. Let things flow and nature viunganike. Tunakuwa tunaona watu wameshibana katika mahusiano yao, wanapendana kama marafiki. Vile vitu havikulazimishwa, vile vitu vilitokea. Ukilazimisha muunganiko, maana yake kuna mmoja atakuwa anaigiza ama kuna mmoja atakuwa anajilazimisha. Kwa acha muunganiko uwakutanishe. Mtajikuta tu nature anakuja kujitambulisha kwenu, anahitaji ukajitambulishe kwao. Mnaanza kufanya vitu ambavyo wanavifanya marafiki, mnaanza kuwa sio asiri tena, mnaanza kuwa wawazi, mnaanza kushirikishana mambo makubwa. Sio ulazimishe kwamba mbona unishirikishi mambo yako.